Una uwezo wa kupita mahala popote na ukashinda. Pigia Yesu makofi makubwa. Piga makofi makubwa tena kwa Yesu tafadhali. 30. 31. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Halo? Unisikilize. 32. Akawaambia nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakatelemka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini. Lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mjini, wakazieneza habari zote za wale wenye pepo pia. Na tazama, mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu. Nao walipomwona wakamsihi aondoke mipakani mwao. Halo? Maana wanamuogopa. Kwa nini wanamuogopa? Kwa sababu wananchi wameona kuna baadhi ya vichaa wawili walikuwa wanakaa makaburini muda mrefu, alafu hakuna mtu anapita ile njia. Ni vichaa wangapi? Wawili. Kipi kinachowafanya wakae kwenye makaburi? Wamerogwa. Ndani yao kuna mashetani yanawafanya wakae pale makaburini. Kwa hiyo tunaanza kujifunza sasa kwa namna ya kawaida, tunaanza kujifunza kwamba kumbe kuna baadhi ya watu wanarogwa, wanawekwa makaburini. Tunajuaje? Kwa namna yetu ya kawaida ya Kitanzania tumeona mara nyingi, lakini kwenye Biblia pia tunaona Yesu amekutana na baadhi ya watu waliorogwa, wamefungiwa kwenye makaburi, wako makaburini, wako kwenye makaburi, wamefungiwa mle ndani. Alafu tunaona amewaona, anawafungua, anawatoa pepo. Twende tusome zaidi tuone Mathayo 27 na mstari wa 52. Makaburi yakafunuka. Makaburi, mwangalie jirani yako mwambie makaburi yana watu. Na ndiyo maana wachawi hujenga madhabahu zao kwenye makaburi, kwa sababu kwenye makaburi kuna binadamu wanakaa wamefungwa. Tuko pamoja? Anasema Mathayo sura 27 na mlango wa 52, anasema makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Unaona? Miili ya watakatifu Sasa mimi nikuulize, inawezekanaje miili ikae makaburini siku zote na isioze? Ina maana kuna baadhi ya watu kwa namna ya kawaida wamewekwa kwenye makaburi. Wakati mwingine unaweza ukawa unapita huwaoni, wamelazwa. Na ndio maana utasikia baadhi ya watu wengine wanakuambia, wakati nimepita kwenye yale makaburi, wakati tunapita pale nywele zangu zikaanza kusisimka. Why zinasisimka? Kuna viumbe. Kwa nini watu wanapotaka kufanya ibada wanakwenda makaburini? Kwa sababu kuna viumbe. Unamsikia mtu anakuambia babu alishafariki siku nyingi, lakini nakwenda kwenye kaburi lake kumuomba. Wanafahamu yupo. Lazima kuna vitu ujifunze. Yesu ameyakaribia yale makaburi. Wale wafungwa ambao wako kwenye makaburi walipomuona wakaanza kutaharuki. Wanafanyaje? Wanataharuki. Una jina la kuwa hai ila umekufa, anasema kwenye kitabu cha Ufunuo. Ina maana unaweza ukamwona mtu anatembea, anakula, anaongea, lakini watu wamemchukua, wamemfunga kwenye sanda, ama wamechukua picha ama udongo au nini, nyayo ama nywele ama nguo zako, wamekuweka kwenye sanda, wamekufunga, wamekuzika kwenye kaburi. Alafu kila siku namsikia huyo mtu anakuambia, yani mimi nashangaa mara nyingi nikiwa nimelala, kila nikilala naota ndoto niko kwenye makaburi, ninaota ndoto niko na watu waliokufa, ninaota ndoto ninabeba maiti, ninaota ndoto tuko kwenye makaburi, tuko watu wengi sana. Maana yake wewe umewekwa kwenye makaburi, umefungiwa pale. Tusome.
Makaburi yakafunuka, Mathayo 27:52. Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu walio lala. Ngapi tumefika? Anasema hivi 52. Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu walio. 53. Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mjini, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Unaona hao watu wamefufuka, wakakimbia wakaenda mjini, wakawatokea ndugu zao. Hicho ni kipindi ambacho Yesu baada ya kutoka makaburini, yani baada ya kuvunja ile pazia la hekalu, watu wakaanza kutoka makaburi. Na ndio maana sasa sisi, kwa sababu Yesu yuko ndani yetu, tuna mamlaka na uweza wa kuamuru watu ambao wamefungwa au wako makaburini watoke kule, wakatoka. Ulikuwa wapi? Nilikuwa makaburini. Kwa nini? Kwa sababu ndani yetu tunaye yule ambaye anazo funguo za mauti na kuzimu. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuamuru mauti iliyokaa ndani yako kwa muda mrefu, iliyowekwa na wachawi, ihame kwa jina la Yesu Kristo. Ukigundua unaanza kuota mandoto ya watu waliokufa, maana yake ni kwamba kuna mtu amekuweka makaburini tayari. Usilale. Mfuate mchungaji wako, mwambie haraka haraka. Nenda kwa muombezi, nenda kwa kuhani, mwambie naota ndoto za kufa kufa. Bila shaka hawa wapumbavu hawa, unaongea hivyo hivyo, hawa wapumbavu hawa wameshanipeleka makaburini mahali. Wanaanza kugundua, na tuweza sisi wapumbavu. Kwa hiyo lina uhakika kabisa. Lazima uishi kwenye maisha fulani ya kuwafanya adui zako wakuone wewe ni hatari. Uko umekaa ibadani, ibada inaendelea, alafu unajua kabisa una watoto 7. Sawa? Maana mtu mwenye watoto wake hawezi kupata usingizi kwamba hivi mwanangu yuko wapi? Yuko pale, James huyo hapo. Ehe, Lilian yule pale. Ehe, Michael, ehe, kwa kutona wale pale wapo. Anakaa kidogo anasikiza neno la Mungu. Hivi wapo tena. Usingizi huwezi kuja na wakati unafahamu na watoto wako pale. Kwa lazima ugundue, unapoanza kuona usingizi wa namna hiyo, jihoji maswali yafuatayo. Inawezekanaje nilale kwenye hizi kelele? Inawezekanaje nalala kwenye hili joto? Inawezekanaje nilale na wakati wengine hawalali? Inawezekanaje nilale na wakati nina watoto 4 wako pale? Bila shaka hawa wapumbavu kuna kitu wamenifanyia. Vita inaanzia hapo. Unaanza kuingia kwenye maombi na waamuru, unasema kuanzia leo nakamata kaniki mlizonivalisha sana mlizonivika nazichoma moto kuanzia leo. Unachachamaa pale, unazivua kwa imani, alafu unaanza kuwavalisha wao wenyewe na wavalisha ninyi wenyewe kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ghafla utasikia unakuwa mwepesi. Kuna baadhi ya vitu lazima ujifunze kuwa na akili ya kimungu. Kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa Mungu amefananishwa na mtu aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Kwamba huyu mtu ana akili. Mungu anakuona una akili. Kuna baadhi ya mambo nagundua ukiyafanya au ukishtuka, Mungu anakuona una akili, hata adui zako anakuogopa. Kwamba siwezi kulala kanisani muda huu, haiwezekani, joto lote hili. Kwa hiyo lazima ukasirike. Ukikasirika tu unatoka kwenye kifungo. Ukiwashtukia tu umetolewa kwenye kifungo. Hata malaika wenyewe hawatembei na mazombi.